Nandy leo ameamua kuandika kupitia peji yake ya Instagram kutoa ufafanuzi kuhusiana na ile post ya Mr Eazi. Kama unakumbuka ile siku nimekuwekea story hapa, Mr Eazi aliandika na kumkaribisha Nandy kwenye familia ya Empower, na nikakuelewesha vizuri kwamba Empower ni lebo ya Mr Eazi. So inaonekana pengine kuna watu walielewa kama Nandy kasainiwa, ila kwenye maelezo yangu kama unakumbuka vizuri nilisema kwamba Nandy sio kwamba amesainiwa na Mr Eazi. Lebo ya Mr Eazi kwa maana ya Empower, kazi kubwa ambayo wanaifanya ni kusambaza kazi za wasanii mbalimbali ambao wanajitegemea, lakini wasanii wanaofanya kazi na lebo nyingine. Kwa hiyo wao sio kwamba wanasaini wasanii ama wanamiliki wasanii. Wanachokifanya wao ni kusambaza kazi za wasanii wanaojitegemea, lakini pia kuna wasanii wengine wako chini ya labels nyingine, au vipi? Sasa Nandy leo ameamua kuandika hii pia kwenye peji yake ya Instagram kwa kuweka picha hii ambayo inamuonyesha akiwa na Mr Eazi. Ameandika, mimi na Mr Eazi ni business partners, sio kwenye muziki tu, hata biashara, sababu kutoa muziki kuna vitu vingi nyuma ya muziki wetu. Maswali yamekuwa mengi sana, pages zinaandika sana, mara nimesainiwa, mara hivi, mara vile. No guys, mimi ni msanii ninayejitegemea. Mimi ni msanii ninayejitegemea na kushirikiana na wafanyabiashara wenzangu. Punguzeni habari feki. So ametaka kuweka hivyo just to kuweka wazi ama kuweka sawa watu ambao pengine wamekuwa wakipotosha na kusema uongo kuhusiana na uhusiano ama huu ushirikiano wa Nandy na Mr Eazi, msanii kutokea huko nchini Nigeria. Kwa hiyo ndio hivyo, anasema kwamba wao ni partners tu, wanashirikiana kibiashara, kwa sababu ingekuwa it makes sense kiukweli kwa Nandy ambaye tunafahamu ana lebo yake The African Princess kwenda kusainiwa na lebo ya Mr Eazi Empower ambayo sio kubwa kihivyo kwa maana ya level ya kufikia kwenye stage ya kumsimamia msanii kama Nandy. Unajua unavyosema lebo, ina maana msanii anakuwa chini ya lebo, kila kitu kinafanywa na lebo. Sasa Nandy na Mr Eazi ukiangalia wote wanafanya vizuri, ni wasanii wakubwa. Kwa hiyo Nandy pia ana empire yake, Mr Eazi naye ana empire yake. Kilichofanyika hapa ni kuwa na ushirikiano wa kibiashara, wamekuwa ni partners, au sio? So Nandy pia ameamua kuweka hivi sawa ili pengine mashabiki zake na watu ambao wanamfuatilia wasipotoshwe na kuambiwa vitu ambavyo sio vya kweli. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Niandikie and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.